Bwana Gwiji, mimi mke wangu ni mbovu wa akili mpaka vitu ambavyo anavifanya ni vyote ni vibovu yani.
Mke wako ni mbovu?
Yeah.
Una maana gani kusema mke wako ni mbovu?
Yaani akienda sokoni vitu ambavyo anachagua au akienda kununua nguo ambazo anachagua ni vibovu yani. Kwa hiyo siwezi kumuelewa, yani ni vibovu ambavyo vitu ambavyo yani havionyeshi kabisa kwamba hivi ni vitu vizuri, amechagua vitu vizuri, vitu ni vibovu, yani kila anachokifanya ni kibovu tu. Kwa mimi zile habari kidogo naona kama zinazidi kunihuzunisha, yani sielewi nifanyeje yani.
Kwa hiyo unataka kuniambia ndugu yangu, wewe mke wako hajawahi kuchagua kitu kizuri hata siku moja?
Ni kweli hajawahi kuchagua kitu kizuri ambacho mimi moyoni mwangu hiki kitu kizuri hamna.
Unajua ndugu yangu, nisikuficha.
Yeah.
Yaani kama ni hivyo kweli style ya mke wako iko hivyo, basi mke wako ana akili kuliko hata wewe.
No? Kwa nini unasema hivyo?
Nakwambia hivyo kwa sababu kama kweli unasema mke wako machaguo yake yote yamekuwa ni mabovu, it means kwamba hajawahi kuchagua kitu kizuri hata siku hii moja, si ndio? Basi tambua kwamba wewe ni mbovu zaidi yake.
No. Kwa sababu gani unaniambia hivyo?
Nakwambia wewe ni mbovu kwa sababu kama umesema mke wako hajawahi kuchagua kitu kizuri hata siku moja, kumbuka hata wewe ni chaguo lake. Kwa hiyo bila shaka hata wewe alikuchagua mbovu. Sikiliza nikwambie kitu kimoja ndugu yangu. Usipende kumdharau mtoto wa kike kila wakati. Tambua ya kwamba sisi tumeumbwa kuwa walimu wao. Pale anapokosea wewe mfundishe. Na mke mzuri huwa hatoki kwa wazazi wake na baba yake. Wakati mwingine mke mwema unamtengeneza wewe. Unasubiri mpaka utengenezewe na nani? Mtengeneze mke unayemtaka. Na wakati mwingine usitukane mamba kabla hujavuka mto. Sasa ndio unamuita mbovu, wakati kumbe kama unasema yeye hajawahi kuchagua kitu kizuri, na wewe alipokuchagua akaamua kuishi na wewe, akakupa moyo wake, ina maana hata wewe basi ni mbovu zaidi yake yeye. Nenda kawaambie, wanionavyo sivyo nilivyo, lakini nilivyo najijua mwenyewe.